Angenipigia simu saizi, si uko wapi? Ni rafiki yangu sana Homera. Homera rafiki yangu sana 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 sana. Na tena kama ananiona najua atanipigia au atatafuta simu. Homera ni rafiki yangu, tunaenda kwenye vikao mbalimbali. Kama Homera yule mwamba yule. Kuda dadeki. Kuda daradeki. Na Homera yuko hapa? Dadeki yule mwanamume yule. Amewanyosha, alianzia Tunduru akaweka sawa. Akaenda Mbeya akawanyosha vizuri akaweka sawa. Leo yuko hapa. Homera we. Unajua maendeleo hayana chama. Ukiona mtu huyu anafaa, mpe kongole yake. Lakini Homera huyu akitaka kwenda vizuri awe na Ngombale, awe rais. Homera rafiki yangu, lakini ananijua nilivyo. Na kweli tutapelekana kwenye bwawa la mamba. Lakini ni mwanaume. Alafu tunafanana hata vimo. Tulipiga picha moja, nilipeleka nyumbani kwa watoto, akanambia, huyu na huyu ni mapacha nini? Yaani Homera alivyo kama mimi. Tulipiga picha pamoja pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Tulikuwa kwenye mikutano yetu kwa ajili ya taifa hili. Tulipiga picha moja na wote tulinyoa nywele zetu za saizi, maana yule bwana mwenzangu mzee wa vipara sana. Unaona? Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba maendeleo hayana chama. Penye bidi kuchagua mtu huyo anatufaa, chagueni mtu anayefaa. Uongo kweli? Maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana. Kama mimi hapa Ngombale umekuja, kabla hujapiga kura yako pale kuweka kura ya ndio, hebu jitafakari. Ngombale je, anafaa? Tukimweka na Homera, kiwanja kitachimbika? Mchaka mchaka utakuwepo? Kwa sababu mimi serikali yangu jamani, lazima niwaambieni ukweli. Serikali yangu mimi ni ya mchaka mchaka, ya masaa 24. Sasa kwa nini nimwambia Homera ni mwanaume anajua kukimbia na yule? Homera anakimbia yule, na mimi nitakimbizana naye. Kimbia kweli. Homera anajua mbio, alikuwa Tunduru baadaye aenda Mbeya. Namjua rafiki yangu sana Homera. Na akija hapa mpeni salamu. Asibweteke hadi atakazozitoa. Na asiungane na mafisadi wa wilaya hii ya jimbo hili. Akiungana na mafisadi wa jimbo hili, na yeye namuunganisha kwenye bwawa la mamba. Na Mtumbo we! Na Mtumbo safi! Wakina mama, nyinyi ndio walezi wa familia. Na nyinyi ndio mabalozi wazuri wa taifa hili. Na wahakikishia kina mama, nyinyi ni mabalozi wazuri, tembeeni vifua mbele nikiwa rais. Kwanza kuanzia miaka 14, mama wa aina yoyote ataleta mchanganuo kwa viongozi wangu wa wilaya, nataka kufanya biashara gani, nitampa mtaji bure wa kuanzia. Hiyo ndio Tanzania nahitaji mimi. Boda boda, boda boda, boda boda. Kuna mafisadi nao wadogo wadogo wapo hapo wanawatesa vijana wangu wa boda boda. Utakuta mtu eti amenunua boda boda zake 20 anawapa vijana wangu eti vipande. Mimi nimetembea nchi nyingi. Hivi viboda boda havina hata bei. Nchi yetu hivyo kwa tajiri. Uranium inatoka huku. Kristo inatoka huku. Kuanzia miaka 18 nampa boda boda aanze maisha yake bure. Hiyo ndio nchi ya tajiri bwana. Kwani nchi yetu si masikini?
Mnanyanyasa watu bodaboda, bodaboda, bodaboda. Nimeahidi vijana kuanzia miaka 18 kuhusu masuala ya kilimo. Nitatoa pawatila bure. Tunataka matajiri wanaotokana na kilimo. Namtumbo oye! Kila kaya 10 na wapa trekta bure kwanza la kuanzia maisha yao. Hivi ni vitu vidogo vidogo tu, watu wanavikweza tu. Yaani watu utafikiri trekta, utafikiri labda linatoka mbinguni. Maviwanda yamejaa kibao. Wawekezaji wanakimbilia Afrika hapo wenye viwanda China. Na nikiona hao wananisumbua sumbua, nitapeleka vijana kwenda kusomea kutengeneza hayo madude yao. Sio kama wenzetu walivyofanya hapa, wamewapeleka maprofesa huko, baadaye wanakuja kuwapa ubunge. Sasa huyu profesa ameenda kufanya kazi gani? Mmetumia hela nyingi kwenda kumsomesha mtu anaitwa Profesa Myamba. Ameenda kule anakimbilia kwenye ubunge. Nitafungua majengo kwa ajabu kama profesa, kuwafundisha Watanzania hawa, na wao watakuja kuwafundisha wezao, na wezao watakuja kuwafundisha wezao, na wezao watakuja kuwafundisha wezao, na wezao watakuja kuwafundisha wezao. Namtumbo oye! Sasa profesa anakaa eti anaenda yaani Profesa Myamba unaenda kuongoza watu walima mahindi. Kweli jamani, eti hiyo? Ndio maana nataka hata Homera huyo asitegemee hata, yani ikiingia mimi waziri simpi, asitegemee atapata waziri. Yeye kazi yake atapambana na maendeleo ya wanamtumbo hawa. Alete changamoto kule. Namtumbo oye! Kama nitakuwa rais, lakini maana serikali yangu mimi itakuwa na waziri 15 tu. Na tena hao mawaziri hawatatokana na ubunge. Nitawachukua kwingine kabisa. Lakini watafanya kazi, utazani kuna mawaziri 200. Chaka mchaka hiyo. Chaka mchaka. Chaka mchaka chinja. Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Hiyo ndio ninayoitaka mimi. Wapo wazee wamestaafu hapa. Heti mwingine wamemstaafisha mapema, ana nguvu, ana afya nzuri. Alafu baadaye mnalalamika, oh, maadili yameporonyoka. Wazee kama hao ndio wa kuwatumia. Unamuuliza ulikuwa jeshi la polisi, ulikuwa mwanajeshi, ulikuwa nani? Oh, nilikuwa idara ya afya. Sasa nakujengea dawati pale na darasa lako. Unafundisha mambo mengine na unafundisha maadili ya nchi hii. Kwa sababu maadili yanazidi kuporonyoka kila kukicha. Na chama hiki cha kijani ndio kinaondoa maadili ya Watanzania kwa sababu ya ulafi wao. Kila siku ni hadi hewa tu, hadi hewa, hadi hewa, hadi hewa, hadi hewa. Kwa ndugu zangu wana Namtumbo, haya ninayoyaahidi kutoka ndani ya moyo wangu. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.